Wewe njoo.
Brother, shikamoo.
Sogea hapa. Wewe unaona hapo kumeandikwaje hapo? Hapo kumeandikwaje?
Brother, mimi sijaona.
Sasa sikia. Sasa ulipe faini hiyo au uende jela miezi 6. Sababu ile eneo mimi kila siku nalichunga afu nakuja unafanya ujinga.
Brother, naomba kuomba samahani. Nilikuwa nimebana na mkojo. Mimi kwa sijui, nimepita pale, mimi sijaangalia kibao. Nikikiona kibao singekojoa kwa kweli.
Sikiliza sasa, fuata masharti ya hapo sasa. Toa hiyo 50,000 hapo.
Brother, mimi sina hela hapo. Hapo mimi hapa natembea kwa mguu. Sijala chochote.
Wewe usinitanie.
Sina hata hela ya maji.
Usinitanie bwana. Una shilingi ngapi hapo hata yoyote yani? Ili yani wa
Brother, tusaidie kiume, tusaidie kiume. Wewe ukinipeleka jela mimi saizi mwanamume mwenzako, mimi nitatoka. Nitaferisha watoto wangu.
Aya, sikia, amua sasa una shilingi ngapi mfukoni hapo?
Brother, mimi sina hela, sina hela
Mtania, subiri, mtania. Wewe una hela?
Sina hela kiivo.
Wewe nikague mfuko, wewe nikukagua hapo.
Brother, wewe nisaidie tu bwana.
Sikia, twende jela.
Ngoja brother, sisi ukinipeleka jela mwanamume mwenzako mimi familia itaishije?
Chagua moja sasa, usinicheleweshe mimi. Una shilingi ngapi hapo?
Hapa sina hela kiivo.
Hiyo una shilingi ngapi?
Na hii hapa tu 24,000.
Wewe ongeza 24,000 wapi wakati faini 50,000 hapo?
Kaka mimi Na 24,000 hii kaka yangu.
Sikia sasa, poa. Kwa subiri, kwenu ni wapi ili uniongezee hela nyingine hapo?
Kwetu sio huko, kwetu ni Kigoma kwa kweli.
Ah, sikia, tembea basi, siku nyingine usirudie tena. Yaani jamani, mmemwambia faini 50,000. Oh, sina hela sina nini. Unajua kuna watu wengine bwana akili hawana. Je, pale ndo angeachia mzigo 50,000.
Mjini hapa. Imeisha hiyo.